Tuna moyo mkubwa sana wa shukurani sana kwa kazi kubwa Mungu anatenda kwa ajili yetu na kwa funguo zenye Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Na katika hizo funguo, natamani sana nikwambie kwamba kuko na funguo yako, kuko funguo yako, na katika hiyo funguo unayoizungumza inawezekana ni kupitia maisha unayopitia. Uliolewa ndio, ukaoa ndio, ukafikiri ya kwamba unapooa ama unapoolewa maisha yako inabadilika, inakuwa vizuri, unatoka katika kipindi kizito kigumu cha hali ya kimaisha. Lakini cha kushangaza, ilipofika umeoa ama umeolewa, uliopate raha, uliopate amani, uliopate stabilite, njo fujo, njo vita, njo vitisho, njo changamoto zikainuka sana, na mpaka ukajiuliza, eske ni Mungu njo alisemaka ama ni tamaa zangu mwenyewe? Acha nikuambie, mu maisha jifunze kuuliza Mungu kabla ya kufanya chochote. Ukiangalia mubibilia tangu Mwanzo mpaka Apokalipsi 22 ama mpaka Ufunuo 22, kila mtu mwenye aliuliza Mungu, Mungu alisimama kwenye maisha yake. Kila mtu mwenye alienda kuconsulter Mungu, Mungu alitenda juu yao. Nataka nikwambie kwamba funguo yako ya baraka, funguo yako ya projet zako ni ile hali ya kuuliza Mungu. Usikose kumuuliza Mungu katika jambo yako ama katika projet zako ama katika mipango yako. Mungu akuongoze. Na nakuombea Mungu katika kuuliza Mungu akusikie, akupe hiyo kibali, na kila fasi pote na kila vitu atakavyovifanya Mungu avifungue. Basi nakubariki na kuambia kuwa nguvu, ubarikiwe na karibu katika konta yetu, na itakuwa baraka sana. Amen.